Mtu asiniambie. Tunataka tujue wakati Betty Bayo alikuwa anakufa hospitali, Kwa nini Tash alizima simu? Kwa nini alizima simu? Au marafiki yake wenye walikuwa na yeye hospitali, mbona walitoroka wakati waliitishwa damu pale AAR? Hiyo ndo maswali tunataka kujua, na familia bado wanatu approach, wanatuambia hapana, msinyamaze kwa sababu the spirit, the soul, the spirit and yani Betty Bayo ana cry loudly kwa haki. Tunataka tujue hizi ni ma red flag. Kuna hii milioni 5 yenye Betty Bayo alikopa kwa bank. Akapatia Tash hivi kwa mkono. Hiyo milioni 5 ijawahi lipwa. Okay, ngoja kwanza guys. Hello, karibu sana ndani ya BIGY TV. Make sure umesubscribe kama wewe ni mgeni hapa, like na comment maoni yako hapo comment section. Sasa tunataka tujue hizi document wakati Betty Bayo alikufa. Kwa sababu hii ni familia yenyewe ina confirm kabla baada atoke tu hospitali kufika kwa nyumba, document zilikuwa zishachukuliwa na ni very important document. Ndio tunauliza ni nani alichukua hiyo document. Mnasema ho, acha kurekodi hizo video, acha kupiga hizi video, ho, acha kuongelea hiyo story, nyamaza. Siwezi nyamaza, siwezi nyamaza. Hiyo ndio kitu mnafaa mjue. Siwezi nyamaza until tujue ni nini ili happen. How comes watu wanaishi na leukemia, wana survive na leukemia miaka 5, miaka 10. Huyu inakuwaje one week ati ashakufa na hakuwa anajua? How? How? Kulienda aje? This kuna make up story. Hizi willing mwenye mnatoa ati sijui Betty Bayo aliandika. Alijua aje anakufa akaandika will mapema ati kusema hii na hii na hii na hii ikue. Hii na hii na hii ikue. Kwa nini mama yake hakukuja mazishi? Hiyo ndo maswali zinajiuliza, kwa sababu this makeup story inachanganya watu. Na huyu msichana, ukisikia mtu anakufa na mambo yake inyamaziki, mambo yake itulii, mambo yake watu wanazidi kuiongea, watu wanazidi kuiteta, watu wanazidi kulalamika, mambo inazidi kutokea mpya mpya, oh hii na hii na hii na hii na hii. Jua huyo mtu kabisa kabisa aje rest in peace. Huyu mtu kuna haki anataka, kuna kitu ana cry just loudly, ni venye watu wamsikii ndo wanapitia kwa watu kama sisi tunazidi kuongea, lakini mnataka kutunyamazisha. Mnataka kutunyamazisha. Mumenyang'anya Kanyari mtoto, watu wamenyamaza, watu wametulia. Hao marafiki yake, swali ni kwa nini wakati AAR hospitali ilikuwa inaitisha damu, ikawaambia vizuri, huyu msichana anataka damu. Hata nyinyi wenyewe mnasema marafiki zake ati yeye alikuwa analia tu, anasema damu A positive ama sijui A negative. Alikuwa analia tu, mimi nataka damu, mimi nataka damu, na kuna nataka damu, nataka pesa. Unaona? Mbona wakati hospitali iliwaitisha, unajua mambo yote mmeitaka nyinyi wenyewe, kwa sababu mumeongea your side, naye hospitali ikaona hapana, hapa lazima tusafishe rada, kwa sababu mlikuwa mmesema mlimfikisha hospitali, hospitali ikakataa kumshughulikia kwa sababu hakukuwa na pesa. So hospitali ikaamua kusafisha rada, ikasema sisi mgonjwa tulimpokea Betty Bayo alikuja, lakini alikuwa anahitaji damu, na tukawaambia vizuri, huyu msichana anataka damu. Nyinyi badala ya kutoa damu mnaanza kusema oh, tunataka tumtransfer. Kwa nini tuna another hospital? Kwa nini? Ni nani huyu alienda wakati msichana amekata roho? Ni nani alienda kufanya nini? Kuchukua dokumenti zake pale kwa nyumba? Ni nani? Mbona walikuwa na suggest aende azikwe sijui Murang'a wapi huko wamtupe mashambani? Hii ploti maguta maguta yenye alizikwa pale nini? Mkuwa mnaisuggest ili muigrab ama ndo mfanye nini? Nini ilikuwa inaendelea? Guys, kuna hapa vitu ifai tunyamazie, kuna hapa vitu inafaa tuangalie. Licha mnakuja mnatusi, mnaniattack, lakini kuna vitu hapa lazima tuangalie. This girl hakukufa kifo ya kawaida. That is the fact. Hakukufa kifo ya kawaida. Hiyo ndo ukweli iko, na hiyo ndo ukweli mchungu, na hiyo ndo ukweli ambaye inataka nini watu wengi wanaificha. Na ndio maana unasikia hadi mama ya Betty Bayo mwenyewe alilalamika akinyoshea Tash mkono akimwambia, kwa nini wewe uache msichana wangu wapi? Uache msichana wangu akiwa mgonjwa, wewe ukuje wapi? Ukuje huku majuu. Kwa nini? Na nikaongelea hiyo story nikasema, hata kama huyu mtu ni mzee aje, hata kama huyu mtu ako hali gani, mbona msimlete kwa mazishi ya mtoto yake? Na nikauliza, kwa nini wasilete mama ya Betty Bayo kwa mazishi? Hii ni wanatafutia huyo mama kukufa haraka. Hata ako na pressure yes, lakini kumkataza kukuja kumuzika na ashajua mtoto yake amekufa, ni kumuongezea pressure ama ni kumpunguzia pressure? Swali ni hiyo. That's a simple question.
Na nikauliza na hakuna mtu alinijibu, akaniambia tu, oh, wacha kuongea, wacha kuongea, wacha kuongea, shughulika na mambo yako. Guys, kuna hapa mambo fiche, kuna hapa mambo inaendelea. Unasikia Tash anaambia Kanyari aje? Anaambia Kanyari, oh, mimi nitaendelea kukaa na watoto mpaka wewe utakuja tu kuona watoto 2 days. Unakuja unawaona ama unawachukua unakaa na hawa 2 days unawarudisha. Unawarudisha. Na unasikia kumbe mila na desturi ya Wakikuyu, na kama nitakosea Wakikuyu hapo watuambie kwa comment section kama ni uongo ama ukweli. Kumbe hata kama Kanyari alirudishiwa mali, Kanyari si mahari alikuwa ametoa. Kanyari ni ile chai ya kupeleka kwa familia, ile ya ripoti, na hiyo ndo alirudishiwa. Hiyo ndo alirudishiwa. Na kumbe ati ina Kikuyu culture ama sijui ni Kikuyu ni nini culture, mtoto huwa anabaki ya biological father no matter what happen. Kwa sababu ati ukitoa mahari kwao unakuanga umetolea mwanamke mwenye ulioa. So hata in case kama Tash alirudisha hiyo mahari, yeye hakurudisha mahari ya watoto, maana watoto si wake, mbegu si yake, si yeye alimwaga ndani. Unaona? So yeye kama alirudisha mahari, mahari alirudisha ni alirudishia Kanyari mahari ya kusema mimi nimechukua hii kitu yako naenda kuimanga, Naenda kuikula, naenda kuipiga itoe moshi. So hii ndo pesa nakupatia, unipatie hii kitu roho safi. Usikuwa unaifikiria wakati niko juu nastukia mashini inalala. Unaona? So yeye kitu alirudisha yani alipea Kanyari pesa ya nini? Ya Betty Bayo, hakutoa ya watoto. Sasa hii story ati anakatalia watoto, anaanza kusema oh Kanyari nini, Kanyari oh, watu wanaanza kukuja kufake nini ya Kanyari, kusema oh mara Kanyari sijui ashaibaka mtu, mara Kanyari is not a good father, mara Kanyari is. So between biological father and step father, nani Sky ako safe kwa nani? Ako safe kwa hand ya nani? Hata tukiangalia Sky, watu wanaangalia Sky sana. Dani, wakati Dani atakuwa anataka inheritance, Wakati Dani atakuwa anataka blessing ya baba ndo atairi ama ya wajomba, ataenda kwa wajomba ya kina Tash. Ataenda kwa kina Tash na yeye si biological father, lazima atadai kuenda kwa kina Kanyari. So no matter what comes around goes, sisi so lazima hao watoto wabaki kwa Kanyari, wapewe tu Kanyari roho safi. Hata kama Tash anasema ati alioa watoto kwa sababu kuna post niliona jana ameiandika ati alioa watoto na akaoa, alioa mama na akaoa na watoto, but si watoto wako. Wewe ulikuwa na time na Betty Bayo. Kwa nini huku nini huku zalisha Betty Bayo? Swali lingine ni wacha nikuambie, kuna hapa kitu kama mchezo mimi nawaambia, na ndio maana tutanyamaza saa hii mpaka tu mtu akuje akiclarify hii kitu waziwazi na wasolve hii mambo yao, ndo social media nasi tunyamaze. Kwa sababu gani? Unajua wakati mtu anapooa bibi na uoe na watoto, Kwa mfano mimi nimeoa bibi na nimeoa na watoto, siwezi ruhusu na siwezi taka, yes, naweza kubali baba ya mzazi kuona watoto, kuwaona na si kila wakati, kuwaona na si aone na bibi, kuwaona awaone, lakini siwezi kubali ati mwanaume aanze kusomesha watoto wakiwa chini yangu, mwanaume aanze kutumia bibi pesa nikiwa watoto wako kwangu. Kwa sababu kama umeoa watoto, yes, tunakubali umesema nilioa Betty na watoto, lakini kwa nini huku unashughulikia full responsibility ya watoto? Basi mpaka Kanyari akuwa analipa school fees ya maelfu ya pesa, Kanyari akuwa analipa mpaka ticket ya tukitaka sijui kukuja huku anakuja kumuona, yeye ndo analipia ticket. What is that? Sababu kama ulikuwa umemuoa full, aungeruhusu basi Kanyari aingie between, ifikie ni mahali analipia majukumu. Kuwaona Yesu ungemkataza because ni baba yao, lakini majukumu zingine ingekuwa una nini. So ni kama wewe basi, ni kama hapa kulikuwa na scamming fulani yenye unatumia Betty Bayo kuwa the channel, the source of money, na hapa kuna kitu inaficha inaendelea, kitu ingine inakula kitu ingine. Hii milioni 5 ilikopwa, Ikapewa nani? Ikapewa Tash. Hii milioni 5 ilikuwa ya nini? Mbona ni kama inakaa Betty alikuwa, unajua Betty kitu moja, the one mistake Betty huwa alikuwa anafanya in life yake, Ni kupenda mtu na kumwamini sana. Sababu even in Kanyari kuna interview alipiga akikuwa pale NTV, guys, sikiliza. Na hiyo interview alisema vizuri, yeye alikuwa yani ulikuwa unaona anatoka in out in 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 out. Kwa sababu hata akizaa Sky hakumaliza na Kanyari hata mwezi. Alizaa Sky akapelekea mama yake sababu ya kugombana.
Sababu ya ugomvi. But Betty alikuwa anatoka anarudi, anatoka out in out in. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa ni mtu akipenda amependa kabisa, na that's why hao wanaume walikuwa wanamtekea advantage. Sababu hata yeye mwenyewe alisema si mara moja si mara mbili, amepea Kanyari pesa nyingi sana, millions ya pesa. Hiyo alisema yeye mwenyewe na tukasikia kwa interview. Ama ndio search hiyo interview alipiga pale ya Kikuyu. Alisema yeye pesa amepea Kanyari ni ngapi? Milioni mamia na, lakini Kanyari pesa anampea nyingi ni 10,000. Hiyo si ati ni ile ya watoto, achana na ile ati ya watoto. Ya watoto alikuwa anatoa. Ile Kanyari ametoa pesa hivi akasema, hii nimekutumia ya matumizi yako, hii nimekutumia nini? Alisema ni 10,000, lakini yeye amepea Kanyari even million. Anampigia anamwambia niko na shida, anampea. Na hivyo ndio same ni kama Tasha alikuwa anatumia huyu msichana hizo advantage. Yeye akope pesa ampatie. Aitishe pesa kwa baby daddy ampatie. Ampatie. Na ndio maana unasikia hata watu, hata familia yenyewe inauliza, kwa nini hata kama huyu mtu alikuwa msilent, hii msilent mnamwekelea ni usilent, hii ni usilent mnamwekelea, ni kitu mnafoji, mnasema ati oh, alikuwa hataki mambo yake ijulikane. Who does that? Who does that? Who does that kwa hii dunia? Wewe ni mgonjwa uko unakufa, alafu unasema mambo yangu mtu asisikie, mtu asijue, mtu asiseme, na uko una dedi bwana, na unahitaji msaada. Na unahitaji msaada. Hiyo ni gani? Haya, Tasha alikuwa na uwezo ya kutoa bibi yake hapa ampeleke amtibie wapi? Majuu. Yeye wanashinda wakimnunulia hapa Panadol, Piriton, oh akiumwa na kichwa, Panadol, oh umeza hii Piriton, lala. Lala. This girl unaweza pata kimaajabu maajabu hivi, kiupuziupuzi hivi, pengine hata alipewa sumu. Pengine hata alipewa sumu tu akufe ili wabaki na wakirithi mali yake. Juu msichana alikuwa ameinvest, huyu msichana amenunua maploti, mashamba kwa jina yake. Kwa jina yake. So tusidanganywe hapa na mapicha za mtandao. Mtandao online fake some vitu au macouples online huwa wana fake vitu nyingi, wana fake. Never trust macouple wa mtandao. Usiwahi wa trust ati wanaonekana wamepost wamecheka, wameonekana wamepost wako out, wameonekana wamepost wanabebana, wanafanya nini. That's a fake life ya mtandao. Mbona msitupostie siku yenye mnapigana kwa nyumba? Mbona msitupostie siku mnagombana? Mbona msitupostie siku jamaa mwingine amelala kwa kitanda, mwingine kalala kwa kiti? Mbona ipostiwangi kwa watu wa online? Mbona ipostiwangi? They only post siku wako happy, siku wamefanya kitu fulani, siku wamebaiana kitu fulani. But what we know in a marriage life, kuna mlima na mabonde, na mlima ndo nyingi, kukosana ndo kwingi kushinda siku ya furaha. That's the fact. So hizi mapicha za mtandao za kuoneshana ati nini nini, hizo ni kamera inasetiwanga siku mko happy, mna post, mna rekodi video kadhaa, mtaiposti polepole. That moment juu kuna kuanga ka moment moja ka happiness kwa family. So that happiness ndo mna post, ndo mna post, mna post. Mbona ipostiwangi hizi kila the real life basi? Sababu hiyo ndo maovu mingi. So tusidanganywe hapa tuseme oh, huyu alikuwa anapenda, huyu alikuwa anajali watoto, huyu atalea kama baba watoto. Hapana. Na ndio maana unasikia even in the culture, wanasema aje kwa culture, Tash akikaa na watoto, Tash has a full right, anaweza oa nani? Sky. Na hakuna laana na hakuna kitu yoyote. Nothing will happen because si damu yake. Lakini Kanyari akichukua watoto, hakuna siku Kanyari anaweza hama watoto because they are his blood. Hawa ni damu yake, ni mafupa yake, ni bone marrow yake, ni makamasi yake, na pia hata ni jasho yake na machozi yake. Hata harufu wananuka ya Kanyari wakisweti. Guys, sisi hatutanyamaza. Mimi najua mnajaribu kupiga simu, mnanipigia simu, oh Biggie, nataka kufikia saa hii, uachane. Na nikikuuliza we nani, uniambii. Uniambii what? What? Kama mnataka tunyamaze, basi mmalizane na hii kesi. Simple, mmalizane haraka, msolve hii mambo iishe. Wenye familia wenye wanatu approach wanatuambia yenyewe Hapo unasema ukweli enyewe, kuna hii na hii tulipata, kuna hii na hii tunajiuliza. This is the family wanauliza hiyo maswali, na the closest friend wa nani, wa Betty wenye wakutajwa, na hawa ndo wana link hizi information. Hizi information si ati mtu unakaa tu hivi unaongea, Ni link inalinkiwa, ni link unalinkiwa, unaambiwa kuna hii na hii na hii ilitokea hii siku, Na tujesikia mahali imeongelewa, tujesikia mahali inasemwa. Unajua Kanyari anaogopa kuiongelea saa hii. Wacha niwaibie siri. Baba Sky anaogopa kuongelea saa hizi. Kwa sababu gani? Hataki watoto yake wamuone ni mbaya. Hataki watoto yake wamchukie. Hataki watoto yake waone alikuwa against nani? Against huyu baba mlezi. Unaona? So yeye anajaribu kuavoid, abaki silent. Abaki tu amenyamaza, ametulia. Nyinyi fanyeni venye mnataka, mninyanyasa venye mnataka, but God atanifightia. God atasimama on justice. Ah, hii kitu inakasirisha sana. Hii kitu inakasirisha. Yaani bibi yako unaambiwa ni mgonjwa, wewe unazima simu. Eh? Bibi yako akope milioni 5 akupatie uyaribu. Eh? Document zipotee. Ah, mama yake mzazi mwenye alimzaa, mwenye amesikia uchungu, mwenye yani akose kuzika kitanda mimba yake. Na unajua in this world mambo inakuanga mawili kwa mzazi. Akikufa mbele yako, you have a right kumzika, no matter ukue aje. Ukikufa mbele yake, mzazi atakuzika, hata akuwe na pressure, atapewa sikio dawa ya kupunguza pressure, akuja akuzike. Niendeleeni kuongea. Anyway guys, thank you so much for watching this video na karibu sana ndani ya BIGY TV. Kama huja subscribe, subscribe hapo tafadhali, tuende pamoja na tujue hii nini itafikia wapi. Usikose kusubscribe. Alafu maoni yako hapo kwa comment section pia drop pale comment. Wewe nilikuambia chance yako ya kuongelea, kusema kitu yoyote unafikiria, ukifikiria kunitusi, ukifikiria kutoa maoni, wewe toa hapo kwa comment section. Sawa sawa, na itakuwa poa tu sana guys. Anyway, in the meantime, see you next.